Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Makada mbalimbali walioshiriki kwenye mchakato wa kura za maoni na ubunge na udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wamewataka wanachama wa chama hicho kujenga umoja wao, lengo likiwa ni kushinda uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Akizungumza na Mwananchi Digital, Zamaradi Mketema aliyewahi kushindania ubunge katika jimbo la Kinondoni amesema kuwa
Kugombea kinyang'anyiro cha ubunge Kinondoni, pia kuzungumza na wewe, tunaomba utuambie experience ulioipata.
Ni kweli. Experience ni nzuri, experience ni kubwa, nimejifunza, lakini vile vile nimeona vitu vingi na imenikuza katika namna kubwa sana ambayo nje ni ngumu kuonekana, kwa sababu unakuwa unajua zaidi. Wanasema uhondo wa ngoma uingie ucheze. Hii ni mara ya pili naicheza hii ngoma, lakini mara ya kwanza sikuwa kwenye age ambayo niko nayo sasa hivi. Mara ya kwanza I was very young, nadhani nilikuwa 23 mwaka 2010 kama sikosei. So huu mwaka 2020 nimeingia kwa mara ya pili nikiwa matured, nikiwa nimekuwa katika nyanja nyingi sana. So nikaona ni right time kuingia, na ni kweli ni right time kwa sababu imenikuza na jicho ambalo nilikuwa naiangalia kwa kipindi kile ni tofauti na ambalo naliangalia kwa sasa. Na kwa sasa hivi nimeingia mazima, kwa sababu niliingia 2010 nikapumzika 2015 kutokana na changamoto tofauti tofauti, lakini 2020 ndio nimeamua kwanza, huu ndio mwanzo wa safari. Yeah.
Nakumbuka ulishia kufanya interview na uliniambia kwamba kipindi kile uliingia kwenye viti maalum, is it?
Yes.
Kwa nini sasa hivi umeamua kujitosa kwenye jimbo?
Natosha. Natosha, na ndio maana nikaingia jimboni. Na watu wengi wanauliza hilo swali, mimi nawashangaa wao kwa nini wanashangaa kuingia kwenye jimbo, kwa sababu jimbo lipo kwa ajili ya watu. Kuna vigezo ambavyo vimetolewa, havijalishi jinsia, havijalishi chochote, ni kwamba mwanamke, mwanamume yote ana uwezo wa kuingia jimboni. Lakini imezoeleka, watu wengi wanaamini mpaka mwanamke ni lazima uingie viti maalum, lakini mimi naamini wanawake tunaweza kuongoza, tunaweza kufanya vitu vikubwa kwa vitendo, tuna uwezo wa kuleta mabadiliko kwa vitendo kwa sababu tayari tunafanya. Na uongozi sio lazima uwe ndani ya serikali, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi nje ya serikali, katika maana ya kwamba nimefanya vitu vingi vya kijamii, nimeweza kubadilisha maisha katika namna kubwa ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini hii ingekuwa ni platform yangu kubwa ya kuweza kufanya makubwa zaidi ambayo nayafikiria, kwa sababu mara nyingine unakuwa unakosa nafasi fulani fulani za kuweza kufanya maamuzi au za kuona kwamba hili jambo likikaa hivi linaweza likawa hivi. So kuingia mimi nimeona natosha, na hata kukosa nafasi haimaanishi kwamba sitoshi, bado natosha, na lazima apatikane mtu mmoja kwenye kitu chochote. Kwa amepatikana Tarimba, tunamsupport na tutamsupport na tuko nyuma yake ili jimbo la Kinondoni liendelee kuwa katika mikono ya Chama cha Mapinduzi.
Tutarajia utarudi tena kugombea mwaka 2020 kwenye jimbo pia.
Inshallah, yes. Definitely. Kwenye jimbo.
Okay, watu wanasema pia kwenye kugombea at least huwa una experience, labda ulishaka kwenye ubunge au kama hivyo wanawake wana nafasi ya viti maalum, lakini wakati huo huo viti maalum vinalalamikiwa kwamba watu wanakaa muda mrefu sana. Kuta mtu kaanza, kuna wamama tu tangu tunazaliwa tunawasikia ni wabunge up to leo. Hilo unalizungumziaje?
Kama mtu anafaa, hakuna ubaya wa kuendelea kuwepo, kwa sababu kinachotakiwa ni utendaji kwenye swala lolote. Let's say ni sawa na mtu umeajiriwa sehemu, labda hata mtangazaji, huko mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, wanakuja watangazaji wapya, lakini labda wewe bado unafaa kuendelea kuwepo hapo. Kwa hiyo utolewe kwa sababu tu umekaa sana. So nafikiri inategemea kama mtu ni mtendaji, kama mtu anafanya kile ambacho anatakiwa kuendelea kukifanya, hakuna ubaya wa yeye kuendelea kuwepo sehemu yoyote ile, hii sio kwenye ubunge tu tofauti. Lakini kuzungumzia experience, experience ni nini? Hakuna mtu yoyote ambaye amezaliwa na experience. Experience tunazipata kwa kuanza kitu. Kwa hiyo yoyote anayeanza kitu ndo anaanzia kutengeneza experience pale. Hakuna mtu hata leo tunayemuona yuko wapi wapi wapi, walianza ndo wakaja kupata experience. So hata mtu anayetoka chuo leo anapata experience kwa kuanza. So mimi naona kwamba hakuna ubaya.
Mwaka huu pia ni mwaka ambao mastaa wengi wamejitokeza.
Yes.
Lakini watu wakawa wanasema kwamba watu wanafikiri kwamba ukiwa star huko kwenye ma Instagram na nini, labda ndo huku wajumbe nao hawakujua, jambo ambalo sio kweli. Hilo nalo unalizungumziaje? Huenda kama imechangia wajumbe kuwakata kwa sababu wengine hawaingii sana kwenye mitandao.
Sidhani kama ni sababu. Hakuna sababu ya namna hiyo. Alafu mimi nafikiri hiyo ni kauli ya kunyima watu fursa, kwa sababu turudi, star ni nani? Star ni mtu, star ni binadamu, star ni ukiangalia mastaa na watu wa kawaida wengi ni watu gani katika watu ambao wamegombea?
Wengi ni watu wa kawaida, mastaa ni wachache, ila kwa sababu mastaa wanaonekana sana. Lakini kuwa star au kuwa mtangazaji, kuwa mwigizaji, simnyime mtu uhuru au haki yake ya kufanya kile anachotakiwa. Kwenye bunge kuna madokta, kwenye bunge kuna mainjinia, kwenye bunge kuna wanasheria, kwenye bunge kuna wachumi, kwenye bunge kuna watu wa aina tofauti. Sasa huyu mtangazaji ni karia kama ilivyo hizo nyingine. Kwa nini yeye akiingia ichukuliwe tofauti? Au achukuliwe, kwa nini huyu kaingia? Au mwigizaji, kwa nini ichukuliwe, kwa nini huyu kaingia? Yaani inaonekana kama hawana haki, ambayo ni kauli ya kichoyo. Mimi nadhani kila mtu ana haki, yoyote yule ambaye ana sifa na anaona anastahili. Na ukiangalia hata idadi, watu ambao wameshiriki ambao hawana huu star ni wengi. Bunge au serikali imejaa watu ambao sio mastaa, wamepata ustaa kupitia uongozi. Sasa kwa nini mastaa wachache au 5, 10, 15 ionekane ni wengi kuliko wale 2000, elfu ngapi ambao wako kwenye hizo system?
Una neno gani kwa ambao wamepenya kina Mwanaspoti, Babu Tale?
Nawapongeza sana, na kiukweli wakaonyesha mfano na wakawe symbol, wakawe nembo yetu, wakawe sauti, lakini vile vile waonyeshe kwamba watoe kauli ambayo hata watu wengine wanakuwa wanatia dosari au wana, kwa sababu hata kusema watu mnafikiri followers ndio wanawafanya nyinyi mwepo, ni kama tayari wamesha doubt kwamba nyinyi hamfai kuongoza. So wao wakaue kwa vitendo. Kuua kwa vitendo ni kwenda kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, kufanya kazi na kuonyesha uweledi kwenye nyanja zote ambazo zinatakiwa kuonyesha.
Aidha, aliyewania nafasi ya udiwani katika kata ya Sengerema na kushinda lakini jina lake halikurudi, Aloyce Nyanda, amesema si muda wa kutafuta mchawi bali ni muda wa kuwa watulivu na kuchapa kazi.
Wa kwa nini nimeongoza kura ya maoni pamoja na agizo la katibu mkuu tulioongoza kura za maoni tuteuliwe, lakini kwa nini kwangu sikuteuliwa kwa halmashauri nzima ya Sengerema. Nafikiri mkanganyiko huu ulianza mapema sana pale ambapo iliposikika kwamba kuna wengi baada ya kikao cha kamati ya siasa mkoa kwamba kuna wengi ambao hatukuteuliwa. Kwa hiyo ilivyosikika kwa juu juu ni kwamba ilileta mgongano, jambo ambalo nafikiri lilipelekea katibu mkuu kutoa kauli ya chama kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine, kama mwanahabari mlivyosikia kwamba tuliongoza kura za maoni turejeshwe. Lakini mimi kuna sintofahamu nafikiri ilijitokeza kwa namna moja au nyingine, kama wengi wanavyojenga hisia, hata mimi naweza kanishawishi hivyo ya kwamba aidha kwa kuna mazingira ya fairness kwa mtu fulani, kwa sababu ilitakiwa hiyo sababu inayosemwa ya kwamba sikuandika barua, wao kama kamati ya siasa kwa busara yao, tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni moja tu, kwamba walitakiwa waangalie kwamba walivyokuwa hawajawateua wengine ambao hawakuongoza kama mimi. That means kwa kuna sababu za msingi ambazo ziliwafanya wasiwateue, lakini baada ya tamko la katibu mkuu waliwateua. That means kwamba sababu zao kimsingi zilitazamwa kwa upande gani zina athari kwenye chama au kwa upande gani hazina athari kwenye chama, kwa sababu kubwa ilikuwa tunaangalia ushindi kwa kiongozi atakayetuletea ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mimi sasa nikiri kwamba huenda kwa kuna mazingira ya fairness kwa mtu fulani, kwa sababu sababu inayosemwa haina athari yoyote kwenye chama endapo kama kamati ingeamua kuniteua, kwa sababu kinachosemwa ni kama ndani ya chama, mtoto niliyeko ndani ya Chama cha Mapinduzi ni sikutazamwa na wazazi wangu kwa namna moja ama nyingine kwenye kulitatua hili ili kuelekea uteuzi wangu, ili nikachukue hilo jukumu sasa lililokuwa linafuata ambalo ni la takwa la kisheria, ambalo hilo ndio lilikuwa linakwenda kuathiri sasa. Kama nisingefanya hivyo lingekwenda kuathiri chama changu. Kwa hiyo hilo halikufanywa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama kilizingatiwa hatua ya awali ambayo ni ndogo sana na haina athari yoyote kwa chama changu na ikazingatiwa hiyo nisiteuliwe, unaweza tu kaona kwamba hiyo ndio wanachama imewapa hofu na mazingira ya kuona kabisa kwamba hapa pengine kwa kuna mazingira ya fairness kwa mtu fulani. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi, hiki ni chama Ni chama ambacho ni taasisi, ni chama kikubwa, ni chama ambacho kina mifumo yake, na kulithibitisha hilo ndio maana ulimuona ndugu Ali Bashiru alitazama kwa jicho la pekee sana, na niwapongeze madiwani wote walioongoza kura za maoni kwa kurejeshwa, kwa sababu hali ni shwari kabisa kwa kata zote isipokuwa kwa kata ya Kishinda. Na niwatake tu wanachama wa kata ya Kishinda walivyokuwa wananiamini waendelee kuniamini hivyo na waendelee kukiamini hivyo Chama cha Mapinduzi. Tusipunguze kura ya Mheshimiwa Rais hata moja kwa sababu ya kuteleza kidogo, ambako mimi naweza nikasema ni kuteleza kidogo kwa viongozi wa ngazi ya mkoa, kwa sababu hicho walichoking'ang'ania hakina athari yoyote kwenye chama changu. Kwa hiyo kwa hatua ya pili ilikuwa ni hatua ambayo ni sasa hata halmashauri inaitaka niandike hiyo hiyo barua waliokuwa wanaisema, na hiyo ndiyo kizibitisho cha tume ya uchaguzi. Nafikiri hapo tuna msemaji wa chama, tuna wanasheria wataliona ni kwa sehemu gani na mimi sikuweza kwa namna moja ama nyingine kutazamwa kama wenzangu waliotazamwa waliorejeshwa. Kwa ndugu mwanahabari, nitoe tu rai kwa chama changu, nitoe rai na kwa wanachama, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wazalendo ndani ya chama chetu, kwa sababu chama hiki ni chama ambacho kinaheshimu utu, ni chama ambacho kinathamini ubinadamu. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba tujaribu kuendelea na muundo wetu ule ule kama nilivyoamua mimi kwamba pamoja na kwamba mtoto ni wa kwangu na kuna mwingine naye alikuwa anamgombea. Kwa hiyo mimi nimeamua kwa hiari yangu kumkabidhi mtoto alelewe, kwa maana Chama cha Mapinduzi kifike salama kuliko kusema kikatike kwa sababu yangu. Kwa ule mfano wa Biblia ile ya mama wale wawili walikuwa wakigombea mtoto, nafikiri watu wa imani watakuwa wanaliona kwa namna yake. Kwa hiyo niishie tu kusema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaitikia kidumu chama tawala.